Mtazamaji, nimerejea tena na taarifa zingine ambazo zinahusiana na Agnes Tirop ambaye ametangazwa kufariki dunia jioni hii ya leo. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kama alikuwa mgonjwa au ni kipi ambacho kilichotokea, lakini kulingana na taarifa ambazo KTN News wamezitoa ni kwamba amepatikana akiwa amedungwa na visu kule nyumbani Elgeyo Marakwet kupitia hizi taarifa hapa.
Now we come with some breaking news, some sad news that Olympian Agnes Tirop has been found dead at her home. I repeat, Olympian Agnes Tirop has been found dead at her home. She was part of Kenya's 5,000 meters women's representatives at the Tokyo Olympics. Agnes Tirop has been found dead in a house in Iten, Elgeyo Marakwet County. She had stab wounds in the abdomen. I repeat, news reaching us right now here on the newsroom is that Olympian Agnes Tirop has been found dead at her home. She was part of the Kenya Olympics team at the Tokyo Olympics. She was part of the 5,000 meters women's representative. She was found dead in her house in Iten, Elgeyo Marakwet County, I beg your pardon. She had stab wounds in the abdomen. Of course, we're trying to get more information on this, but news reaching our newsroom right now is that Olympian Agnes Tirop has been found dead. She was part of Kenya's 5,000 meters women's representative at the Tokyo Olympics. She was found dead in her house in Iten, Elgeyo Marakwet County.
Na baada ya KTN News kutoa hizo taarifa, Citizen TV pia wameweza kuendeleza na hizo taarifa na pia kutoa taarifa zao kuhusiana na kifo hicho cha Agnes Tirop ambaye amepatikana akiwa amefariki nyumbani kwake kule upande wa Elgeyo Marakwet. Tayari nimesha kuletea taarifa chache ambazo zinahusiana na kifo hicho cha Agnes, lakini pia nimekuletea video ambazo zinaonyesha kule nyumbani na yanayoendelea sasa hivi. Sasa hizi ndizo taarifa ambazo Citizen TV wamezitoa baada yao kupata taarifa ya kwamba Agnes ameweza kufariki dunia.
Sasa tunaangazia taarifa zinazotufikia hapa studioni na ni taarifa kuhusiana na tanzia au pengine mauaji, lakini tutafahamu mbivu na mbichi hivi sasa. Ni kwamba aliyekuwa mwakilishi mbio za mita 5,000 upande wa kinadada katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo mwaka huu, Agnes Tirop amepatikana amefariki ndani ya nyumba yake huko Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Inaarifiwa kuwa alipatikana na majeraha ya kisu kwenye tumbo. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu John Wanyama, amefika katika eneo, pengine uweze kutufahamisha kufikia sasa ama uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba mwanariadha huyo aliuawa ama alifariki kwa njia gani? Wanyama.
Naam, Nimrod, tuko katika nyumbani mwake mwenda zake. Tunaarifiwa kwamba amepatikana asubuhi, mwili wake kama umekuwa na majeraha ya kisu vile ulivyosema shingoni, na tumefika hapa kutathmini tu ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Mwanariadha huyu tunaarifiwa kwamba hivi karibuni, hivi juzi tu alikuwa ametoka kukimbia mbio zake kule Valencia, pale ambapo alikimbia muda wake bora zaidi, lakini wengi ama wakaaji hii leo wameamkia tukio hili la kushangaza sana, pale ambapo tunaarifiwa kwamba pengine mpenzi wake ambaye ama tunaarifiwa kwamba mumewe, inakisiwa kwamba ama inadaiwa kwamba huenda yeye ndiye aliyetekeleza kitendo hiki, kwani wamekuwa na mzozo wa kimapenzi katika nyumba yao, na vile tunaarifiwa kwamba alikuwa amefika nyumbani kwake hapa asubuhi, pengine kuweza kutaka kuchukua baadhi ya nguo zake, na hapo pale ndio mzozo huu ulianza na akakumbana na mauti yake. Nimrod, itakumbuka kwamba mwanariadha huyu kwa kawaida yeye hukimbia mbio mita 10,000 sana, lakini hivi karibuni aliwakilisha taifa hili la Kenya katika mbio za Olimpiki kule Tokyo akikimbia mbio 5,000 na akaweza kuwa katika nafasi ya 4. Kwa hivyo vile mpiga picha wangu anakuonyesha pale, wakaazi ambao walikuwa na hasira waliweza kupiga gari hili mawe, na kwani tunaarifiwa kwamba mwenye gari hili pia ni rafiki ya yule jamaa ambaye anadaiwa kutekeleza mauaji haya, na wakaweza kulipiga mawe, lakini tunaarifiwa kwamba jamaa huyo ameweza kutoroka. Hatujazungumza na maafisa wa polisi kufikia sasa, Nimrod, tunawangoja. Mwili wa mwenda zake haujaondolewa kutoka eneo hili, basi tutakuja kwenu hapo baadaye Nimrod kuwafahamisha ni yapi ambayo yaliweza kujiri mwanariadha huyu shupavu kukumbana na mauaji yake. Nimrod.
Nafikiri John Wanyama, kabla sija kuruhusu kuondoka, pengine nikuulize swali moja tu kuhusiana na iwapo mmeweza kukutana na jamaa wa karibu wa Agnes Tirop na wamewaeleza nini kama mmeweza kuzungumza nao.
Nimrod, ni hali ya uchungu sana, kwani wale ambao tumeweza kuona hata marafiki zake, wakimbiaji wenzake pamoja na watu wa familia wako na uchungu na huzuni sana ambao hawajaweza hata kutuzungumzia, lakini tumekaa hapa, tumekita kambi, tutakuwa tunawazungumzia. Pengine kama huzuni hii ama uchungu utakapokuwa umetulia, basi tutaweza kujaribu kuzungumza nao ni nini hasa kiliweza kutokea, lakini kwa sasa hakuna yeyote ambaye anang'amua ni lipi ambalo liliweza kufanyika katika eneo hili. Nimrod.
John Wanyama, asante sana. John Wanyama huyo akizungumza kutoka eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tukifuatilia taarifa kuhusiana na kuuawa kwa Agnes Tirop aliyewakilisha Kenya katika mbio za wanawake za mita 5,000 katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo.
Basi mtazamaji wa Swift Media, umesikia hizo taarifa ambazo tumezipata jioni hii ya leo ambazo zinahusiana na kifo cha Agnes Tirop ambaye ametangazwa kufariki dunia.
Sasa tunaangazia
Na basi unasikia inasemekana kwamba amepatikana kama amedungwa visu, lakini pia umeona kuna gari ambalo liko pale limepigwa na mawe kweli kweli, na inasemekana kwamba ni gari la rafiki yake. Kwa hiyo ungejiuliza ni kipi ambacho kimepelekea au ni nani ambaye amehusishwa na kifo cha Agnes ambaye unafahamu ni mmoja wa watu ambao waliwakilisha Kenya sio kidogo. Kwa hiyo ni kifo ambacho kwa kweli kimewakuta wengi sana wa Kenya ambao ni wapenda riadha. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya taarifa na updates ambazo tunazipata mida hii ya leo, ikiwa ni tarehe 13 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2021. Nazidi kufuatilia kwa ukaribu zaidi taarifa hizi mtazamaji wa Swift Media, ili niweze kukuletea na kukueleza ni kipi kamili ambacho kilipelekea Agnes kuweza kuuawa na wale ambao bado hawajajulikana ni akina nani, au labda kulikuwa na ugomvi au ni kipi ambacho kilichotokea na kupelekea yeye kudungwa zile visu. Hizo ni baadhi ya vitu ambazo tunasubiri maafisa wa polisi waweze kutupa taarifa kuhusiana nazo, na hii ni baada yao kufanya uchunguzi. Hapo awali nilikuwa tayari nimekuletea video za ambazo zilikuwa zinaonyesha kinachoendelea kule upande wa Iten, upande wa Elgeyo Marakwet, katika video ambayo nimekuwekea hapo awali. I'm very sure umepata nafasi ya kutazama na kuona mambo ambayo yanayoendelea sasa hivi kule. Maoni yako ni yapi na una kipi cha kusema mtazamaji wa Swift Media? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.